Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu unayenitazama mahali popote pale ulipo. Kwa kile ambacho kinaendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii kumuhusu mtumishi wa Mungu Prophet Josephat Gwajima. Hichi ndicho ambacho kimenilazimu nije niweze kuongea na wewe kwa wakati huu. Kimenilazimu nije niweze kukuambia kile ambacho nilikiona katika ulimwengu wa roho kabla ya hichi kinachoendelea katika mitandao ya kijamii hakijaweza kutokea. Wametokea watu wengi sana wakimpinga Mheshimiwa Askofu Josephat Gwajima, na wamekuwa wakitamka maneno mengi sana ya kwamba labda pengine amemvua wadhifa mtu fulani, labda pengine anasema ili aweze kutetea wadhifa wake wa ubunge ambao anaendelea nao pale jimbo la Kawe. Lakini hichi kitu ambacho nilikiona katika ulimwengu wa roho imenisababisha mimi niweze kuja hapa kukuhimiza wewe unayenisikiliza na wewe ambaye unanitazama mahali popote pale ulipo, ya kwamba tunatakiwa tuongeze nguvu na juhudi kuweza kumwombea Profeti Josephat Gwajima, kwa sababu katika maono niliweza kuona vitu vya ajabu sana kumuhusu mtumishi wa Mungu huyu Askofu Josephat Gwajima. Nilipokuwa nimetoka katika maombi kwa ajili ya kuweza kuomba, nikawa nimepumzika katika kitanda changu. Kama kawaida, Mungu Roho Mtakatifu akanichukua akawa ananionyesha kama ndoto. Nikawa namuona Mheshimiwa Josephat Gwajima ni kama kuna ndege ilimchukua ikamweka jangwani, sehemu ambako hakuna maji wala hakuna chakula. Nikawa namuona ni mtu ambaye anatapatapa sana kutokana na ile kiu ambayo alikuwa nayo, kwa sababu ile ndege wakati inamchukua ni ndege iliyomchukua wakati akiwa na kiu kubwa sana. Subiri, nitakwambia nini maana ya maono haya ambayo nilimuuliza hata mimi Mungu Roho Mtakatifu, ni nini maana ya maono haya Mheshimiwa Josephat Gwajima kuweza kuona kio, na ile ndege iliyomchukua Josephat Gwajima na kumweka katika jangwa ina maana gani? Nilimuuliza Mungu Roho Mtakatifu, lakini wakati Askofu Josephat Gwajima anaweza kuhangaika kwa sababu ya ile kiu ya maji pamoja na chakula, nilimuona mtu mwingine ambaye amechanjiwa damu ilikuwa inatoka ina rangi za Tanzania, na sio mtu mwingine, nilikuwa namuona Mheshimiwa Job Ndugai. Nilikuwa namuona Job Ndugai akiwa ameshika bendera ya Tanzania, lakini akimpelekea maji Askofu Josephat Gwajima, lakini hakumpelekea maji kwa njia rahisi, alimpelekea maji. Nilikuwa nimeona ni kama amepigwa miguuni, amepigwa, amevunjika kabisa, alafu ni kama anachechemea, anayapeleka yale maji kwa shida kubwa, anapeleka yale maji kwa shida kubwa. Nitakwambia.